Waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya tuliofika hapa, ndugu wawakilishi wa ZAFELA, assalamu alaikum. Kwa niaba ya ZAFELA napenda kuzungumza kwa ufupi kuhusiana na maadhimisho ya siku 16 za ukatili wa kijinsia ambazo zimetukabili au tunaelekea kuzikuta. Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar kila mwaka inapofika tarehe 25 Novemba hadi tarehe 10 Disemba hushirikiana na wanaharakati mbalimbali duniani ikiwa pamoja na serikali katika kuadhimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Lakini kwa mwaka huu ZAFELA imepanga kuadhimisha kwa kutoa msaada wa kisheria katika mikoa yote ya Unguja na Pemba kwa namna ya pekee. Mara hii tumeamua kufanya msafara au ni caravan. Tutatumia gari kwa ajili ya kupita katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kutoa elimu lakini pia na msaada wa kisheria. Kampeni hii iliyopitishwa rasmi na Umoja wa Kimataifa mwaka 1999 kwa Zanzibar tumeanza kuadhimisha mwaka 2011. Kawaida kampeni hizi hutumika kama jukwaa la wanaharakati pamoja na serikali kote duniani kukaa na kutafakari hali ya ukatili wa kijinsia katika maeneo yao pamoja na hali ya dunia, lakini pia kufanya tathmini ya hali ya ukatili wa kijinsia na kuja na mikakati ya kupambana na hali hiyo. Sote ni mashahidi, tumeona kwamba masuala ya ukatili wa kijinsia yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku, pamoja na kwamba jitihada nyingi zinafanywa na serikali na taasisi zisizo za serikali kupambana na hali hii, lakini bado matukio yamekuwa yakiongezeka. ZAFELA inajivunia kushiriki kampeni za kimataifa za siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia ambayo inalenga kuhamasisha jamii kupinga matukio yote ya vitendo vya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kuelekea miaka 30 ya Beijing, chagua kutokomeza ukatili wa kijinsia. Katika kampeni za siku 16 za mwaka huu, kama nilivyozungumza kabla kwamba ZAFELA imepanga kuadhimisha kwa namna yake. Tumepanga kutoa elimu pamoja na msaada wa kisheria kwa mikoa yote mitano ya Unguja na Pemba, lakini pia kutoa tunzo. Hii zoezi la tunzo ni la endelevu, tumekuwa tukitoa tunzo na sasa hivi tuna msimu wa nne wa tunzo hizo kwa vinara wa ukatili wanaopinga ukatili wa kijinsia na watoto. Ratiba yetu inasema kwamba tutaanza tarehe 26 Pemba, mkoa wa Kaskazini, na tunategemea mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa mkuu wa mkoa. Mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote ya kutokupatikana kwake, na tutafanya mkutano wa hadhara kwa wanajamii kuzungumzia masuala ya ukatili wa kijinsia na masuala mazima ya maadhimisho. Lakini baada ya kumaliza na baadaye tutazindua rasmi gari letu la msafara. Lakini baada ya hapo tutaelekea, kwa sababu shughuli yetu inafanyika mkoa wa Kaskazini, lakini tunafanyia Micheweni. Lakini baada ya hapo tutakwenda sasa kwenye vitongoji vya Micheweni kuweza kutoa elimu, na tutakutana na vikundi vya wanawake, vikundi vya wajasiriamali, vikundi vya watu wa maskani, vikundi mbalimbali katika jamii. Lakini pia mwisho tutaishia na mkutano wa hadhara katika eneo ambalo tutamalizia. Lakini karavani hiyo itaendelea za Unguja. Tukitoka Pemba tarehe 30 tunakuja Unguja na tunaanza Unguja pia katika wilaya zote za Unguja. Nako pia tutakuwa na taratibu huo huo wa kupita kwenye shehia, kwenye mitaa na kutoa elimu, lakini pia kuwasikiliza wananchi matatizo yao ya kisheria Na kuona kwa namna gani tunaweza kuwasaidia. Katika huu msafara, ZAFELA itashirikiana na taasisi mbalimbali ikiwa jeshi la polisi, watu kutoka mkurugenzi wa mashtaka, tutakuwa na wasaidizi wa sheria katika maeneo ambayo tunakwenda, lakini pia tutakuwa na wanasaikolojia kwa sababu tunajua katika mikusanyiko tunaweza kukutana na watu wenye shida tofauti. Kwa hiyo tumekusudia kwenda na watu ambao wanaweza wakasaidia aidha kwa kutoa msaada wa pale pale, lakini pia kama haitawezekana basi kuchukua au kuchukua zile kesi kama rufaa kwenda nazo kuzifanyia kazi. Lakini pia na waandishi wa habari watakuwepo. Tukimaliza msafara tarehe 30 mpaka tarehe 4, tarehe 30 Novemba mpaka tarehe 4 Disemba. Tarehe 5 tutakuwa na uzinduzi wa, tumetengeneza guideline kwa ajili ya kukinga masuala ya ukatili katika michezo. Kwa hiyo ZAFELA kwa kushirikiana na Wizara ya Habari tutafanya uzinduzi wa hiyo document tunaita safeguard, yani mwongozo wa kiusalama katika masuala ya michezo, lakini kwa kuzingatia masuala ya GBV. Nadhani wizara na wao watatoa, kwa sababu kuna hiyo na pia kuna gender policy ambayo imetayarishwa na wizara ambayo tutazizindua kwa pamoja siku hiyo. Lakini tarehe 6 tutakuwa na matembezi kwenye magereza kwenda kuangalia, kwenda kukaa na wafungwa au rumandizi wanawake na kuwasikiliza na kuona kwa namna gani tunaweza kuwasaidia katika kesi zao. Na msafara huu utajumuisha wanasheria wa kujitegemea, yaani maadvocate, lakini pia na memba kutoka ZAFELA. Na tukimaliza tarehe 6, tarehe 7 tutakuja katika hicho kilele kwa upande wa ZAFELA, na tutakuja na hayo maadhimisho au hiyo utoaji wa tunzo sasa wa vinara wa kupinga ukatili wa kijinsia, tunzo ambazo nafikiri kwa sasa kwa mara hii tuna watu 15 ambao watapewa tunzo, lakini pia kuna wale watu mashuhuri ambao tunaamini kwa namna moja au nyingine kwa jitihada zao wameweza kusaidia sekta ya asasi za kiraia, lakini pia wameweza kusaidia katika haya mapambano ya kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hayo machache naomba niishie hapo. Kama kuna maswala karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Mshindo TV.